Yes, mpenzi mtazamaji wa Go Live TV, na hii ni kwa mara nyingine tena tupo katika Go Live TV, tunazidi kuwakilisha vilivyo kabisa, na leo tupo na Diamond Platnumz, Diamond Platnumz pamoja na Zuchu. Kidogo imekuwa gumzo kwa upande wao baada ya klipu kuweza kusambaa mitandaoni ya mwanadada akiongea kwamba yeye ni mpenzi wa Diamond Platnumz, ama naweza nikasema Mheshimiwa Nasibu Abduli. Ni kitu gani ambacho kimeweza kumfanya aweze kusema hivi? Ni baada ya kuweza kuposti clip ambazo zikionyesha dada huyo pamoja na Nasibu Abduli, ama naweza nikasema Diamond Platnumz, wakiwa katika penzi zito. Zile video ambazo zinakuwa ni video zile ambazo ni za romantic, ni video ambazo ukiangalia ni kweli unagundua hawa watu ni wapenzi. Na ni kwa nini ameweza kujiweka wazi na hii issue imeweza kumshtua sana mwanadada ambaye ni msanii wa Diamond Platnumz ambaye yupo katika mapenzi na wanatarajia kufunga ndoa. Limeweza kumweka mdomo wazi kwa sababu baada ya kuweza kuona klipu ambazo zikiendelea kutembea katika mitandao ya kijamii, na ni kitu ambacho kinashangaza kila mtu kwa sababu yupo katika process za kuweza kumuoa mwanadada Zuchu, lakini kuna kitu tena ambacho tena kinaingilia kati kama hiki ambacho ni baada ya kuweza kutembea kwa klipu za mwanadada huyo, na naye pia akijirekodi kwa kuongea kwamba yeye ndiye mpenzi wa Diamond Platnumz. Kwa nini? Je, issue imekaeje na vipi? Kwa nini aseme kwamba yeye ni mpenzi wa Diamond Platnumz hali ya kuwa tunajua Diamond Platnumz yupo katika majukumu mazito ya kuweza kumuoa Zuchu na process ziweze kufuatwa ili waweze kuishi mke na mume. Kikubwa tu ni kwamba mpenzi msikilizaji wa Go Live TV na mtazamaji, usiweze kusahau kusubscribe ili usiweze kupitwa na habari nzito nzito kama hizi, na pia usiweze kusahau kuweza kuturn on notification ili uweze kupata habari zetu moja kwa moja. Na pia nikuweze kukumbusha tu kwamba ukisubscribe inakuwa tayari umeshajiunga katika familia ya Go Live TV, na pia utakuwa ni mwanafamilia wa Go Live TV. Ili swala limeweza kuweka midomo wazi baada ya udada kuweza kuposti klipu ambazo zimeweza kutembea katika mitandao ya kijamii. Diamond ameweza kuzijibia maswali ambayo watu wengi wamekuwa wakiendelea kujiuliza ya bila kupata majibu. Diamond ameweza kujibu kwa kusema kwamba ni kweli mwanadada huyo ni mpenzi wake, lakini sio kwamba ni wapenzi mpaka sasa. Anasema ni mtu ambaye alikuwaga mpenzi wake zamani, yani namaanisha kwamba ni kipindi cha nyuma, sio sasa. Na hizo klipu ambazo zimeendelea kutembea katika mitandao ya kijamii ambazo yeye ameziposti ni klipu za muda mrefu sana na sio kipindi hiki, ni kiasi kwamba hata yeye pia alikuwa ameshasahau kwamba alishawahi kuwa na mpenzi kama yeye. Na ameendelea kusema kwamba walishakaa na Zuchu kwa kipindi hicho kabla hata ya kuweza kutembea kwa hizi clip mtandaoni, na alishawahi kukaa na kuongea naye na kujulisha hizi swala na wakaweza kuyamaliza. Lakini huyu dada hizi clip ameweza kuzisambaza katika mitandao ya kijamii. Hajajua kusudi lake nini, lakini kiufupi amesema kwamba inawezekana labda anataka kupata pesa kupitia hizo clip ambazo zikimwonyesha yeye akiwa naye katika mapenzi ya hapa na pale. Kikubwa tu ni kwamba pia ameweza kusema kwamba ili swala amelifuatilia kiakinifu kabisa na kwa umakini, na ameweza kutoa ripoti katika vyombo vya sheria ili sheria zifuate mkondo wake, kwa sababu ameweza kuposti clip ambazo zilishapita alafu kaweza kuposti bila ridhaa yake mwenyewe, japo ni clip ambazo walikuwa wakizichukua pamoja, lakini ameweza kuziposti kabla bila ridhaa yake, na pia ameweza kuposti clip ambazo kipindi ambacho yeye tayari yupo na mtu mwingine na sio yeye, na huyo mtu ambaye yuko naye na wanatarajia kufunga ndoa hivi karibuni. Kwa hiyo ana imani kabisa, sio kwa sababu anataka kumchafua, hapana. Kama ni kumchafua basi anamchafua tu kwa mashabiki wa Diamond Platnumz, lakini kwa Zuchu hawezi kumchafua kwa sababu Zuchu hili swala analifahamu muda mrefu sana. Kwa hiyo Hataweza kupaniki hata kama akiona hizo clip, lakini anamchafua yeye na mashabiki zake, na ndio maana ameweza kuchukua jukumu la kuweza kutoa taarifa katika vyombo vya sheria ili kuweza kufuatilia hili swala kiakinifu kabisa na kuweza kumchukulia hatua kali. Na amesema kwamba akishachukuliwa yeye hatua kali za kisheria, basi ana imani wengine pia ambao wanakuwa na tabia kama hizi basi wataweza kujifunza kupitia huyu na kuweza kuacha tabia hizi za kuweza kuposti video ambazo kuweza kuposti video bila ruhusa ama ruhusa ya mhusika mkuu, kwa sababu huwezi kunichukua mimi pengine bila ruhusa yangu. Sawa, umenichukua clip nafanya kitu fulani, lakini umekuja tu kuniposti, labda aidha hicho kitu labda pengine labda kiwe ni kitu ambacho sio kizuri katika jamii, pengine labda ni uvunjaji wa sheria, pengine labda nimevunja sheria, umenichukua clip, umeniposti, aidha inaweza ikawa sio makosa kwa sababu umefumbua ule utovu wa sheria kwangu mimi, na pia umeweza kuwapa watu taarifa kwamba ambao walikuwa hawajui kama nimevunja sheria, pengine labda ndio watu sasa kafahamu kama nimevunja sheria. Kwa hiyo inawezekana wewe ukawa huna kosa kwa sababu umefichua uovu ambao mimi nilikuwa naufanya, lakini kwa Diamond Platnumz imekuwa tofauti kwa sababu yeye sio kwamba alikuwa anavunja sheria, hapana, ni watu ambao walikuwa katika penzi, lakini ni watu ambao walishaachana. Kwa hiyo kawaida ni kwamba hawa watu tunaweza kuita ni ma ex, na yeye pia anafahamu hilo swala kwamba walishaachana muda mrefu sana. Lakini kwa nini leo hii anaweza kuposti video? Inawezekana ni kwa sababu tu ya kuweza kupata tamaa ya pesa, kwamba nikimposti msanii mkubwa kama Diamond Platnumz na katika tukio hili la kuweza yeye na Zuchu kuweza kutaka kuoana, basi nikiposti kitu changu na mimi pia posti ambazo nilikuwa naye kipindi kile, basi inawezekana nikaweza kujitengenezea pesa nyingi sana katika mitandao ya kijamii. Issue imeweza kidogo kumkasirisha ama kumuuzi Diamond Platnumz, na ndio maana pia naye pia akaweza kutoa tamko kwamba huyu mwanamke anataka kumtapeli. Kumtapeli kivipi? Kumtapeli pesa zake, yani ina maana anataka pesa, kupata pesa kupitia yeye ama kupitia video yake ambayo ikimuunganisha na yeye, ni kitu ambacho ni kosa kisheria, na ndio maana pia naye pia ameweza kuripoti katika vyombo vya usalama ambavyo vinahusika, mamlaka husika, katika mamlaka husika ambayo inaweza ambayo inashughulika na masuala ya mawasiliano katika nchi yetu ya Tanzania. Kikubwa tu ni kwamba mpenzi msikilizaji wa Go Live TV, niweze tu kukukumbusha tena ni kwamba usiweze kusahau kusubscribe na kuturn on your notification ili uweze kupata hizi habari zetu moja kwa moja na bila wasiwasi wowote. Na kumbuka kwamba sisi ni Go Live TV na tupo katika best quality